Nchi za bara la Afrika zimetakiwa kuweka sheria za kudhibiti matumizi ya mionzi katika kuzalisha umeme kwa kutumia uranium ili isije kuleta madhara na kuhakikisha inatumika katika kutibu na kuhifadhi vyakula kwa faida ya wakulima.
Tahadhari hiyo imetolewa katika mkutano wa kujadili sheria za mionzi kwa nchi wanachama wa Shirika la Nguvu za Atomiki Duniani kanda ya Afrika unaofanyika mkoani Arusha. Mwandishi wetu Khalifa Mshana anaripoti.
Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Mionzi nchini, Brigedia Jenerali Fulgence Msafiri, akizungumza mara baada ya kufungua mkutano huo, amesema teknolojia hiyo ya kutumia uranium ni nzuri ikiwa tu itatumika kwa uangalifu.
Nguvu za urani hizi ni hatari, kwa kwamba zina matumizi mazuri sana, ni hatari. Kwa hiyo unaweza kutumia nguvu ya atomiki kwa unaita fission kwa Kiingereza, kupiga ile alafu unapata nguvu kubwa sana, lakini wakati huo kuna waste kwa Kiswahili mabaki ambayo ni hatari pia. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanapendelea kutumia mabaki hata hizo nguvu hizo nuclear energy kwa ajili ya kufanya mambo ya kigaidi.
Mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu nchini Kenya, Josephine Sinyo, amesema nchi za Afrika kama zinataka kuendelea kwa haraka hazina budi kutumia teknolojia hiyo, lakini zitoe elimu kwa raia kuondokana na woga wa nyuklia.
Na ni kwa maana tunahimiza kuelimisha raia wajue faida yake pia iko, na maafa na madhara huwa ni ajali ambao kila siku pia nasi hupata ajali barabarani, hata kwenye nyumba unaweza kuungua kutokana na maji moto.
Afisa uhusiano wa Tume ya Mionzi nchini, Peter Ngamilo, anaelezea nini madhumuni ya mkutano huo na faida zake.
Kuendelea kukumbushana sheria ambazo zinatoa utaratibu wa namna ya kudhibiti vyanzo vya mionzi ili kuhakikisha wananchi, wagonjwa na wafanyakazi wanaotumia vyanzo vya mionzi wanakuwa salama dhidi ya madhara yatokanayo na vyanzo vya mionzi.
Mkutano huo una washiriki 35 kutoka nchi wanachama kanda ya Afrika, ukiwa umeandaliwa na Tume ya Mionzi kwa kushirikiana na Shirika la Nguvu za Nyuklia Duniani. Kutoka Arusha, mimi ni Alfa Mshana wa TBC.